Biashara inakufa kwa sababu Esau amekushikilia. Mtaani unachekwa kwa sababu ya Esau. Barabarani unachekwa kwa sababu ya Esau. Mambo yako yamevurugika kwa sababu ya Esau. Wengine wanasherehekea ndoa, wanasherehekea harusi, wengine wana biashara kubwa. Mtoto wa jirani ameajiriwa, anafanya kazi kubwa ofisini, lakini wakoko wamekaa pale nyumbani kwa sababu ya Esau. Unateseka, umezalishwa na watoto, umekaa nao nyumbani tu kwa sababu ya Esau. Amekuwekea kongwe lake kwenye shingo yako. Unaamka asubuhi na mapema, unarudi jioni huna hata mia kwa sababu ya Esau. Analeta ujumbe kwako leo kwamba kuna kuponyoka siku ya leo, kuna kuponyoka siku ya leo. Na ana habari njema, yupo mmoja anayeweza kutoa huko siku ya leo, yupo mmoja anayeweza kutoa huko siku ya leo. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Maandiko anasema kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Maandiko anasema yeye amefanyika awe laana badala yetu sisi. Nataka nikuletee habari njema siku ya leo. Kuna nafasi nyingine tena Esau leo aondoke. Kuna nafasi nyingine tena Esau aliyokufungia aondoke. Wangapi wako tayari? Wakati nafanya maombi usiku, nilijikuta nalia sana. Nilijikuta nalia sana. Nilijikuta nalia. Sikulia kwa sababu yangu tu. Nililia nilipoona watoto wangu wa moto lao. Nikamwona yule mama anayekuja kila siku kanisani, anatembea anachoka, kumbe kuna Esau aliyemkalia. Nikamwona yule mtoto anayekuja kila siku, kumbe kuna Esau fulani amemfungia. Nikamwona yule baba ambaye anateseka kwenye nyumba yake, kumbe kuna Esau anachekelea. Kumbe kuna Yakobo amemfungia. Kumbe kuna Yakobo amemfungia. Nikamwona yule binti ambaye amechoka, kumbe kuna Yakobo aliyeshikilia jina la Esau. Isaka anamwambia Esau, utakapoponyoka mwanangu, kwa sasa uko kwenye jela mwanangu Esau. Esau, sijui nikusaidieje. Esau, uko kwenye jela ya Yakobo, unaenda kumtumikia Yakobo. Yakobo ndiye atamiliki ndoa yako. Yakobo ndiye atamiliki biashara yako. Yakobo ndiye atamiliki pesa zako. Yakobo ndiye atamiliki maisha yako. Wewe utateseka, lakini Esau mwanangu ukiponyoka, Esau mwanangu ukiponyoka, utalivunja lile kongo kwenye shingo lako. Nakwambia wewe unanisikiliza, tukubaliane tu vizuri, lazima leo uponyoke. Lazima leo uponyoke. Haya maisha magumu unayoishi ndugu yangu sio ya kwako, ni ya Yakobo. Haya mapito unayoishi sio ya kwako, kuna mtu anayafanya haya. Siri ni moja tu, kukubali leo Mungu afanye kitu kwako. Maombi atakapoanza upokee ili ufunguliwe. Namna kuponyoka ni kufunguliwa na Yesu. Namna kuponyoka ni kukombolewa na Yesu. Namna kuponyoka ni jina lako wewe Esau iweze kufunguliwa. Nitaanza maombi sasa hivi. Kwa yule ambaye anahitaji aponyoke, ungana na maombi. Moto upite na Mungu wangu akufungue. Kuponyoka sio kazi rahisi. Kuponyoka sio kazi rahisi. Maana kuponyoka ni kwamba kunahitajika nguvu, ndio maana inaitwa kuponyoka. Kuponyoka haiendani na kutoka tu na kuondoka au kukimbia. Kuponyoka inahitaji ujasiri.
Kuponyoka inahitaji mbinu. Kuponyoka inahitaji uwezo. Kuponyoka inahitaji akili. Huwezi ukaponyoka hivi hivi. Kuponyoka lazima utafute njia ya kuponyoka. Kwa nini kuponyoka? Sababu kuna watu hawatakubali uponyoke. Kuna watu hawatakubali utoke. Kuna watu hawatakubali uponyoke. Kuponyoka kunahitaji ujasiri. Kuponyoka unahitajika nguvu ya ziada. Namwambia mtu mmoja ulioko hapa, sijui namwambia nani, lakini roho yangu inaniuma kwa sababu naona mtu mmoja ambaye amefungiwa malango asiponyoke. Amefungiwa malango asiponyoke. Amefungiwa njia asiponyoke. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Nitamwomba Mungu malaika apite hapo tulipo, akimgusa kila mmoja anayehitaji kuponyoka, akupe mbinu ya kutoka huko leo. Wengine mtapiga mayowe lakini uponyoke tu. Wengine mtapiga kelele lakini uponyoke tu. Wengine utashangaa unakimbia lakini uponyoke tu. Uamuzi wako leo ndio utakusaidia uponyoke. Hamna mtu anayeponyoka bila kuamua. Tayari naona nguvu, naona malaika wa Mungu anapita. Naona malaika wa Mungu anapita. Naona malaika wa Mungu anapita. Naanza na wewe uliyefungiwa na Yakobo kwenye mikono yako, upati pesa yote. Hamna njia inayofunguliwa kwako. Kila kitu ni giza kwako. Wamefunga mikono yako. Malaika anaenda kupita kwenye mikono yako sasa. Na hiyo mikono iliyofungiwa na Yakobo, hiyo mikono iliyoshikiliwa itafunguka leo. Kuna moto utapita kwenye mikono ya mtu mmoja sasa. Sijui namwambia nani huyo. Sijui namwambia nani huyo. Lakini malaika ananiambia ameshafika hapo ulipo. Ameshafika kwenye mikono yako ya hapo ulipo. Ameshafika kwenye mikono yako hapo ulipo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naagiza mikono yote iliyofungiwa. Mikono yote iliyofungiwa kwenye jina lako ili usifanikiwe, akapokea mwingine ndio afanikiwe. Mikono ya biashara akapokea mwingine, mikono ya kazi akapokea mwingine, mikono ya mibaraka akapokea mwingine. Na umekaa na mikono ambayo ina mibaraka, mikono ambayo ina mafanikio. Malaika pita, fungue mikono, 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 fungue mikono. Naona moto unapita, moto unapita. Naona nguvu inapita kwenye mikono sasa. Mikono iliyofungiwa, naona mabinti waliofungiwa mikono. Pesa ikae mikononi mwako, hamna kinachokaa mikononi mwako. Kuna nini kwenye hiyo pesa? Nani aliyefunga hiyo pesa? Nani aliyechukua hiyo pesa? Malango yanafunguliwa sasa. Malaika pita, malaika pita, malaika pita. Ripua kila pepo aliyekaa kwenye mikono yake, aliyekaa kwenye mkono wa kulia, aliyekaa kwenye mkono wa kushoto, aliyekamata mikono yake. Naona mikono inayoshughulikiwa na mganga, inayoshughulikiwa na wachawi waliokaa kwenye mikono yako, walioshikilia mikono yako. Naona moto, naona moto. Hiyo mikono iliyofungiwa, naona mikono iliyofungiwa, mikono yako imetekwa, wamekaa kwenye mikono yako, wameshikilia mikono yako. Malaika anapita kwenye mikono, mikono iliyotekwa, mikono iliyofungwa. Malaika pita kwenye mikono, malaika pita kwenye mikono, malaika shikilia mikono, malaika shikilia mikono. Hiyo mikono iliyofungwa, mikono iliyofungiwa, malaika kamata mikono. Naona moto, naona moto, naona moto, naona moto, naona nguvu, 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 naona nguvu. Jesus, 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 Jesus. Naona moto, naona nguvu, naona nguvu. Naona nguvu inapita, naona nguvu inapita. Kuna watu walishikilia mikono yako, wamefurahia vya kutosha. Wewe upate hata shilingi 100, wao ndio wanapata hela. Kila wakati wanapata hela, kila wakati wanapata hela. Wewe upate chochote, wamefurahia mikono yako. Malaika anapita kwenye mikono hiyo, mikono iliyokamatwa na wachawi, iliyokamatwa na waganga, mikono iliyoshikiliwa. Naagiza moto, naagiza Moto, achia mikono yake, achia mikono yake. Nimezuiliwa jambo moja sasa hivi na malaika wa Mungu. Ambia Baraka, kwenye mikono wamefungiwa wengi. Wamefungiwa wengi. Na amesema wamenyosha mikono yao hapo, lakini wamesimama wanang'ang'ania. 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 Sasa sijui unataka Esau azidi kubaki kwako au Esau aondoke. Esau azidi kufurahia mali zako au ni wakati sasa ufurahie mali zako. Sijui umechoka kuombaomba, sijui hujachoka, unahitaji leo mikono yako ifunguliwe. Basi naanza tena. Malaika wa Mungu pita kwenye mikono yao sasa. Tuanze na wale ambao hawana chochote kabisa, wamebaki kapa, hawana kitu. Mikono yao imetumika na wengine, mikono yao imebariki wengine, lakini hana chochote. Hao wakimbia hapa kwa moto. Malaika wakamate, malaika wakamate. Naona mwingine kule nyuma, mwingine kule, malaika wakamate. Naona mwingine kule mikono yake inawasha. Naona mkono wa kushoto unalipuka moto, unatoka jasho kila wakati. Hiyo mikono ambayo inatoka jasho wameishikilia wao, wameifunga wao. Hiyo mikono inatoka, wanaume wakimbia pale. Hiyo mikono inatoka jasho, hiyo mikono inatoka jasho. Wanaume wako wapi? Hiyo mikono inatoka jasho. Malaika kamate hiyo mikono. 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 Katika jina la Yesu. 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 Hiyo mikono iliyomilikiwa na Esau, hiyo mikono iliyomilikiwa na Yakobo, na agize iachiliwe, iachiliwe. Huyu alienda kwa mganga akasema nipe mali zake, nipe mafanikio yake, nikae juu ya Mary, nimiliki juu ya Mary na watoto wake na uzao wake. Na kataa sasa hiyo mikono irudishwe. Waliosema nimiliki juu ya Angel, nimiliki juu ya Mary, nimiliki juu ya Johnny, nimiliki juu ya Rosie, hapana sasa, kwa jina la Yesu warudishe mikono hiyo, warudishe mikono hiyo, warudishe mikono hiyo, warudishe mikono hiyo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia mikono, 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 achia mikono katika jina la Yesu. Naona moto kwenye mikono, moto kwenye mikono. Naona wengine mikono yao imechorewa maandishi. Wamesema hautafanya biashara na hiyo duka yako. Ujuzi wamekuja wamefunga mikono yako na hujui usiku. Una ndoto uliota, ukaota ndoto ya ajabu usiku. Wamefunga mikono yako ili waharibu hiyo duka yako, ili waharibu kazi yako, waharibu biashara yako, waharibu mikono yako. Hiyo ndoto waliokuletea kwa ajili ya kupiga mikono yako, na ichoma moto, na ichoma moto, na ichoma moto. Nasema ponyoka, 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 toka huko, toka huko, ponyoka, ponyoka, toka huko, ponyoka, toka huko, ponyoka, toka huko, ponyoka, toka huko, katika jina la Yesu. Tunaenda eneo linalofuata sasa ambalo ni muhimu sana. Walipochukua nguo yako kwa ajili ya kupeleka, walichukua mavazi yako wakapeleka, walichukua nguo yako wakapeleka. Na nakuita wewe ambao ulichukua nguo yako, usikae unashangaa hapa. Walichukua nguo yako na unajua haujui walipeleka wapi. Sasa nakwambia walipeleka ili wakuchukue wewe Esau, walipeleka ili wachukue nyota yako, walipeleka ili wachukue kazi yako, mavazi yaliyochukua, nguo walizochukua hizo, walizochukua kwa ila ili wapeleke huko, nguo walizochukua hizo, walizoteka hizo, sasa ni wakati warudishe. Sasa tunawasha moto kwenye mavazi hayo. Mavazi walipeleka sehemu, waliachimbia kwenye makaburi sehemu, waliyakamata wakapeleka sehemu, walienda wakanuia sehemu, wakatamka madamu sehemu, wakatoa kafara sehemu, walichukua majina yako. Sasa ni moto, sasa ni moto, sasa ni moto. Naita mavazi yako hayo, naita nguo zako hizo ambazo zilichukuliwa warudishe. Naona moto, naona moto, naona moto, naona moto. Hayo mavazi hayo waliyachukua, naona moto. Hayo mavazi hayo waliyateka, naona moto. Hayo mavazi hayo waliyaiba, naona moto. Malaika pita kwa moto, malaika pita kwa waachie, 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 waachie. Walikuja kwenye kamba ulipoanika nguo zako. Walikuja kwenye kamba ulipoanika nguo zako. Na kuona we binti hapo, na kuona hapo moyo wako unalipuka, una hofu, moyo wako unalipuka. Walichukua nguo zako ulipoweka hapo kwenye kamba, waliondoka nazo. Naona nguo zako, naona nguo zako waliyabeba wakaondoka nazo. Naona nguo zako waliyaiba wakaondoka nazo. Malaika kamata, malaika kamata, malaika kamata. Katika jina la Yesu, I command fire, na agiza moto, na kuona wapo, na kuona hapo umesimama. Nguo zako walichukua, na walichukua, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Ulipoanika nguo, ulipokuja kuchukua ukakuta hazipo. Naona nguo walichana, kuna nguo walichana, wakachukua mavazi yako, wameenda nayo wakufunge wewe Esau. Sasa ni moto, sasa ni moto, sasa ni moto. Ni wakati wa Esau kuponyoka, ni wakati wa kuponyoka. Unaponyoka sasa, unaponyoka sasa, unaponyoka sasa, unaponyoka sasa, katika jina la Yesu. Kuna mama na kuona wewe mama ulienda huko hapo, wewe mama, ila mhusika yuko hapa. Ulienda nyumbani kwao, ulipoenda kwao ambapo anaishi kama kwao, kwa interest zako mwenyewe ukachukua nguo yake, ukachukua nguo yake. Hiyo nguo ni ya huyo mtoto, huyo binti aliyoko hapa. Ulichukua nguo yake ili baba yake asimkumbuke kabisa. Na hiyo nguo ulipoichukua umeenda kuifungia. Sasa ni wakati wa kuumbua wewe, kwa kuwa huyo mtoto anaponyoka, anaponyoka. Malaika mkamate, 1, 2, 3. Hiyo nguo irudishwe sasa kwa jina la Yesu. Na washa moto. Walipoweka hiyo nguo, walipoifungia nguo, na agiza moto, na agiza moto. Walipofungia nguo, na agiza moto, na agiza moto, na agiza moto. Walipofungia nguo, na agiza moto. Malaika kamata, malaika kamata, malaika kamata, malaika kamata. Na agiza moto, na agiza moto, na agiza moto, na agiza moto, na agiza moto. Malaika kamata, na agiza moto katika jina la Yesu. Sema naponyoka. Sema naponyoka. Sema natoka huko. Nimechoka na roho za laana. Nimechoka na mapito. Nimechoka na mateso. Sema naponyoka. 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 Kanda ya mavazi, kuna baadhi ya vitu vyako alichukua. Ulipokuwa unauza chakula, walikuja akasema niwekee takeaway. Kwenye chakula unachouza, unauza chakula kama mgahawa. Wakasema nachukua takeaway naenda nayo. Hawakwenda kula kile chakula, walienda nacho kwa mganga wao, wakaenda nacho kwa mganga wao, wakaenda nacho wakufungie ili wakuharibie kazi yako, ili wakuharibie maisha yako. Na wewe unauza vyakula, tangia wakati huo hamna wateja, hamna wateja. Mwingine ukafunga kabisa na hiyo kazi ya kuuza vyakula, walikufungia na walikufungia. Sasa inaumbuka, sasa anaumbuka huyo, sasa anaumbuka huyo, kwa kuwa unaponyoka. Malaika mkamate huyo, atoke huko sasa, atoke huko sasa, alitoka huko sasa. Walimfungia, walimfungia kazi yake ya vyakula, walimharibia. Na agiza moto, na agiza moto, I command fire. Na wewe unauza matunda, unauza vyakula, unauza matunda, unatembeza. Alichukua ndizi, alipochukua ndizi akakufungia, akakufungia, wateja wakakimbia, wateja wakakimbia. Na agiza wakuachie sasa, wakuachie, wakuachie. Na wewe unauza, unafanya biashara soko kuu, unauza vitu, unauza vitu soko kuu, lakini biashara ile walikuja wakanunua, wakaondoka nacho, wakaondoka nacho, wakakufungia, wakakufungia. Malaika kamate sasa, malaika kamate sasa. Huyu aliyekufungia akuachie, huyu aliyekufungia aondoke, huyu aliyekufungia afungashe katika jina la Yesu. My Lord, my God, my Lord, my God, my Lord, my God. Chukua nyingine mpatie. My Lord, my God, my Lord, my God. Naona moto, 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 naona moto katika jina la Yesu. Sasa tunakuja kwa wengi, tunakuja kwa wengi.
Unaota ndoto unafanya mtihani. Wengine primary. Hapa ni wengi, hakisha utoke huko leo. Uponyoke huko leo. Walipokufunga, wamekufunga kwamba wewe ubaki pale. Wamesoma wengine kwa elimu yako. Wamefanikiwa wengine wana kazi kwa elimu yako. Wengine wana biashara nzuri kwa elimu yako. Na wewe umebaki unafanya mtihani. Unafanya mtihani mara primary, mara primary, mara uko primary, mara uko chekechea, unafanya mtihani, mara uko sekondari, unafanya mtihani. Sasa ni wakati ufunguliwe. Nyosha mikono juu ambao unataka ndoto kama hizo. Unatoka huko sasa, malaika anakutoa, malaika anakutoa. Tunaanza, naona moto, naona moto. Sasa nakutoa huko ulipofungiwa elimu yako, walipofungiwa kwenye elimu yako, wamefaidi vya kutosha. Sasa lipuka, sasa lipuka, toka huko. Huyo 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 aliyefungiwa kwenye elimu, unafanya mtihani usiku na mchana, unafanya mtihani, hamna kazi, unafanya mtihani, hauna biashara, unafanya mtihani, hauna mafanikio. Sasa huyu anakamatwa, huyu anakamatwa, huyu aliyefungiwa anakamata, anakamatwa, anakamatwa. Malaika mkamate, malaika mkamate, malaika mkamate. Tunaenda kinyume sasa na maroho aliyokufungia. Walikamata elimu yako, unafanya mtihani. Walikamata kazi yako, unafanya mtihani. Walifanya maisha yako wakamata, unafanya mtihani. Naagiza kwa jina la Yesu, naagiza kwa jina la Yesu, toeka, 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 mwachie, mwachie. Anaponyoka sasa, anaponyoka sasa, anasema ponyoka, toka huko, toka huko, warudishe nyota yako, warudishe kazi yako katika jina la Yesu. I see fire. Naona moto, naona moto. Ulikuwa ufike mbali wakakufungia. Sasa leo unatoka huko, unatoka huko, unatoka huko, unatoka huko. Maisha yako akakuharibia. Ulikuwa unasoma wakakuharibia kwenye elimu yako. Ulikuwa unafanya kazi wakakuharibia kwenye maisha yako, wamekufungia huko. Sasa wakuachie, sasa wakuachie, sasa wakuachie. Naona nguvu, naona nguvu ya ajabu. Naona nguvu ya ajabu. Naona nguvu ya ajabu. Kuna watu wanatoka kwenye mitihani yao, wanatoka kwenye mitihani yao. Naona unapita kwenye takataka, unapita kwenye takataka, kwenye ndoto unapita kwenye kinyesi, kwenye ndoto unapita kwenye matope, kwenye ndoto unakaa kwenye ngazi, unaanguka kwenye ndoto. Tunakutoa huko sasa. Walipofungia nyota yako, wakuachie, wakuachie. Malaika mkamate huyo, wamwachie, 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 wamwachie katika jina la Yesu. Piga kelele, sema nakomboa majina yangu. Sema nakomboa majina yangu. Sema sitakuwa mtumwa wenu tena. Sema sitakuwa mfungwa wenu tena. Huko mlipokamata, huko mliposhikilia, mnaniachia, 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 mnaniachia. Sasa kuna watu walioteka familia, ni majasiri kweli. Ndani ya familia yenu hamna kazi, hamna nini, mmekaa tu. Tunaanza na mabinti. Umekaa tu kwenye hiyo familia. Umekaa tu. Sasa moto unaanza. Ndani ya hiyo familia mmekaa tu. Tunaanza na mabinti. Mmekaa tu. Hamuolewi, hamfanyi kazi, hamfanyi chochote, mmekaa tu, mmekaa tu. Usimshike mikono kwa hapa, unamshika hapa. Unamshika kwa hapa. Mmekaa tu. Sasa tunawasha moto. Familia zilizofungiwa, mabinti wamefungiwa ndani ya familia. Wako wapi? Ripuka. Ripuka. Njoo. Haya, familia zilizofungiwa. Naona moto, naona moto, naona moto. Wamekamata familia yenu ili msiolewe, ili msifunguliwe mabinti, ili msifanye kazi. Mmekaa tu hapo ndani, mmekaa tu hapo ndani kama zezeta, na wao ndo wanafaidi huko, wao ndo wanafaidi huko. Wamekamata majina yenu, sasa wanakimbia, wanaacha majina yenu, sasa wanakimbia, wanaacha majina yenu, sasa wanakimbia, wanaacha majina yenu. Naona moto, naona moto, naona moto. Wanakimbia, wanaacha majina, wanakimbia, wanaacha majina, wanakimbia, wanaacha majina. Hao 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 katika jina la Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Taja majina ya mabinti wote ndani ya familia yenu mliokaa kato. Ona sasa hivi moto unaenda kuwaka. Taja majina yenu, taja majina yenu.
Malaika komboa kila moja. Malaika komboa kila jina, komboa kila jina. Waliokamata, waliofungia, waliolifungia, waliolifungia kwenye familia. Hao mabinti wote, hao mabinti wote, hao mabinti wote waliotekwa, hao mabinti wote waliofungiwa, hao mabinti wote walioshikiliwa, malaika wakomboe, malaika wakomboe, malaika wakomboe kwenye familia, malaika wakomboe. Huyu anaitwa sasa, huyu anatoka sasa, huyu anakombolewa, huyu anakombolewa sasa, huyu anatoka huko sasa, huyu anatoka huko sasa, huyu anakombolewa sasa, huyu anakombolewa sasa, huyo huyu anakombolewa. Naona nguvu, huyu anakombolewa. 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 Jesus. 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 Naona ukombozi. Na endelea kutaja majina. Endelea kutaja majina, usiache. Taja majina, taja majina. Wamechimbia kitu kwenye familia. Wamechimbia kitu kwenye geti lenu. Wamechimbia kitu mlangoni. Wamechimbia kitu kwenye familia. Sasa ni wakati wa kumbua. Wanaumbuka sasa. Wanaumbuka sasa. Wanaumbuka sasa. Wanaumbuka sasa. Katika jina la Yesu. Walichochimbia kwenye familia, wamechimbia kwenye lango, wamechimbia kwenye geti, wamechimbia kwenye njia, kwamba hamna atakayetoka kwenye familia afanikiwe. Wamefurahia wao, wamefurahia wao. Malaika pita kwa moto, malaika pita kwa moto, malaika pita kwa moto, malaika pita kwa moto, malaika pita kwa moto. Alichochimbia sasa tunaumbua, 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 tunavuta kila kitu alichoweka pale, tunakiondoa sasa, tunakiondoa sasa, tunakiondoa sasa, tunakomboa hiyo familia, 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 tunakomboa hiyo familia. Wanaume waende kule, watumishi wengine ingieni kazini, jiunge, jiunge. Kama wewe ni mshirika, ni mwanaume na nguvu, ingia kazini, wasaidie watumishi wamelemewa. Wasaidie watumishi wamelemewa. Na agiza leo ukombozi umekuja kwako. Wamekufunga vya kutosha, wamekutesa vya kutosha, wakuachie leo, wakuachie leo, wakuachie leo, wakuachie leo, wakuachie leo, wakuachie leo, wakuachie leo. Tunaenda kunyofoa kila irizi, kila mkoba, kila uchawi, kila fundo walioliweka, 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 walioliweka. I command fire, I command fire, I command fire, fire! Sema natoka huko. Rudia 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 naponyoka. Sema naponyoka. Wavulana ni walezi na walinzi wa familia, lakini wamefungiwa majumbani mwao. Kila mwanaume anayetoka nyumbani kwako hapati kazi, akienda nje hapati kazi. Watoto wamekaa kama mazezeta nyumbani. Tunaenda kunyofoa alichopandikiza kwenye hiyo geti na kwenye hiyo nyumba. Wavulana wote wafunguliwe sasa hivi. Haya, moto uanze. Wewe mvulana uliofungiwa, ripuka huko ufunguliwe. Ripuka ufunguliwe katika jina la Yesu. Na kufungua, na kufungua, na kufungua, na kufungua. I command fire. Na agiza moto, funguka katika jina la Yesu. Kwa nini familia yako mume wako amekufungia? Hiyo ndio swali kubwa nimekuona sasa hivi. Kwa nini familia yako mume wako amekufungia? Nimechukia nilipogundua hilo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini hiyo familia wamekufungia wewe mwanamke? Tangia ulewe hapo wamekufungia. Kwa nini hawataki ufanikiwe mpaka sasa huna amani na mume wako? Sasa nakuagiza huko ulipo unafunguliwa na wewe. Jina lako linaachiliwa huru. Ponyoka huko. Haraka ponyoka. Na kutaja wewe utaripuka sasa hivi. Na hesabu mpaka 3, malaika mkamate. 1, 2, 3. Ponyoka huko. Ponyoka huko. Wala unigusi. Ponyoka. Ponyoka. Yanakuwa na hasira ananifuata mimi. Ponyoka. Yes, I command fire. I command fire. Ponyoka. Ponyoka. Achia hiyo familia. Achia hiyo familia.
Kwa nini umefunga binti? Hamtaki aolewe, hamtaki akae na kijana wenu. Kwa nini mmemwendea kwa mganga? Mmemwendea kwa mganga. Sasa nawaripua nyie wachawi wote mlioingilia hiyo ndoa, nawaripua nyie waganga wote mlioingilia hiyo ndoa, nawaripua nyie wakina mama wote mlioingilia hiyo ndoa. Achia ndoa, achia ndoa, achia ndoa. I command fire. Naripua, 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 naripua. Naona unahangaika kweli. Unahangaika hapo ulipo, unaema ovyo ovyo. Ni wewe ndio nakuripua sasa. Ni wewe ndio nakuripua. Wakuachie leo. Wakuachie leo. Naona mwanamume wa kwanza mlishindwana ukazalie mtoto, wa pili tena wanakuharibia. Sasa nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapo ulipolipuka, 1, 2, 3, fire! Mripuo huyo, fire! Na yule pale, fire! Na yule pia fire! Jesus, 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 Jesus. Naona maajabu, naona maajabu. Naona nyota za watu zikianza kuwaka. Naona nyota za watu zikianza kuwaka. Naona marejesho. Naona jina lako likifunguka. Naona jina lako likifunguka. Naona kazi inarudishwa. Naona biashara inafunguka. Naona mafanikio. Naona ushindi katika jina la Yesu. Kuna mtu uko hapa, umesikia moyo unaenda mbio ghafla uko afu ukashindwa kujielewa. Uko wapi? Wengine washushe mikono yao. Huyu ananyosha mikono yake huyo. Wakati wengine watapika. Ukasikia moyo unaenda mbio ghafla uko ukashindwa kujielewa. Usishushe mikono yako, nyosha mikono yako mwili juu. Nataka nikusaidie ufunguliwe kwa sababu ulikuwa ufunguliwe wakakufungia. Waliokufungia wako hapo na wewe wanakufuatilia. Hawataki ufunguliwe. Kwa hiyo nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako, nataka nikusaidie ufunguliwe. Nyosha mikono yako juu, nataka nikusaidie ufunguliwe. Nyosha mikono yako juu. Fumba macho yako. Sema tu, Mungu Baba, Yesu Kristo mwana wa Mungu, mtumie Nabii Baraka. Niponyoke. Niponyoke leo. Niponyoke leo. Aya, sasa rudia kuponyoka niponyoke. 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 Haya, mara saba, sema nguvu, niponyoke. Sasa kuna kitu kinaanza. Shika mkono wako tu. Tulia tu, kuna nguvu inaanza tayari. Malaika anapita. Malaika anapita. Malaika anapita. Malaika anapita. Kule nyuma kuna moto unaanza, malaika anapita. Hapa katikati kuna binti amejifunga na mtandio, amejifunga na kitu kichwani. Moto unapita. Kule mwisho kuna binti ameshika tumbo, moto unapita. Kuna baba kijana pale ameshika mikono yake, kuna nguvu inapita, moto unapita. Moto unapita. Moto unapita. Haya, wanaponyoka hao. Malaika pita. Malaika mtoe huko. Malaika mtoe huko. Malaika mtoe huko. Mlionyesha mikono, wekeni mikono kichwani mwako. Weka mkono kichwani mwako. Haya, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita. Kuna nguvu inapita. Sasa ni wakati wa kuona neema yako na mafanikio yako. Taja majina yako mara saba kwa nguvu. Kwa nguvu kabisa. Mara saba kwa nguvu kabisa. Sema narudisha majina yangu. Sema jina langu rudi. Sema njoo. Njoo na mibaraka yote. Njoo na mibaraka yote. Kwa kuwa leo nimevunja kongwe. Leo nimevunja kongwe. Sema jina langu rudi. Njoo na mibaraka yote. Katika jina la Yesu. Sema amina. Pige Yesu makofi na vigelegele. Amenikomboe.
Amenikomboa.